Na kwingineko, nao viongozi wa Azimio sasa wanamtaka Rais Ruto kutimiza ahadi yake kwa vijana na kuondolea mbali mswada tata wa fedha.
Na viongozi hao wakizungumza eneo bunge la Embakasi wametaka vijana kutopuuzwa kufuatia malalamishi yao ya mswada wa fedha.
Aidha, wameendeleza wito wa kumtaka Inspekta Mkuu wa Polisi Japhet Koome kujiuzulu.
Tukiwa hapa Embakasi South leo na Nairobi, tunasema kama tutasikia Jumanne, kwa sababu vijana wa Gen Z wamesema bado wataandamana kiteknolojia. Hawa vijana wanaandamana kiteknolojia. Tukisikia bado wanauawa, ataonyesha bado anazidi na ule uongo ambao sasa hivi wamejulikana Kenya Kwanza.
Twataka Bwana Ruto, if he's serious, you cannot go to equity without clean hands. You cannot enter dialogue with the youth of Kenya when your police, led by Koome and Bungei, still have blood of Rex and the blood of Evans on their hands. If William Ruto, you are serious about dialogue with the Gen Z and Kenyans, anza kwanza kuamua ya kwamba Koome akome kuwa Inspector General wa polisi ya Kenya.